Kikubwa unajua Ahmed, ukitizama ili shehena la usajili ambalo wamelifanya Simba, maana unajua mtu ambaye kamaliza nafasi ya pili, kwa mtu ambaye hana picha yoyote kuhusu kinachoendelea utahisi kwamba labda tu hawa wanatakiwa labda wazibe tu baadhi ya magepu, hawako mbali na kile ambacho watakuwa wamekilenga pengine. Lakini Simba kwenye kesi yao wanatengeneza pia na upana wa kikosi. Simba msimu uliopita kiukweli kuna baadhi ya position ilikuwa ni wale wale tu wanaoanza, lakini kwenye benchi ukitizama depth yao ilikuwa hairidhishi. Kwenye eneo la center back ukitoa wale watatu beyond pale kina Kazi na wengine, ulikuwa unaona kuna kupelea. Ahoua alikuwa akikosekana tayari ulikuwa unaona kama kuna kupelea kwenye ile position. Ngoma alikuwa akikosekana, unaona kuna kupelea tayari. Na hata baadhi ya maeneo mengine ikiwemo center forward ulikuwa unaona ni kama unarusha tu shilingi juu uombe Mungu nani amke vizuri mambo yaende. Lakini ukitizama kwa kiasi fulani kulikuwa kuna haja ya Simba kwanza kwenda kuziba nafasi za wale ambao walikuwa wanaanza, kina Mohamed Hussein, kina Nouma ambao wameondoka, kina Ngoma, lakini pia kuleta na upana, kwa maana unakuwa na option kwenye benchi, ikitokea wale wanaoanza hawako au hawapatikani, basi unaweza kuweka dhamana kwenye benchi ambalo unakuwa nalo kwenye mechi husika. Lakini kwa msimu uliopita hiyo haikuwa kesi ya Simba. Kwa hiyo mtu anaweza kaona ni usajili mkubwa, lakini hapo kuna kuziba nafasi za wale ambao walikuwa ni regular, lakini pia kutengeneza upana kwa wale ambao watakuwa wanasubiri badala ya wale ambao wanaanza, kama ambavyo tulikuwa tunaona isivyokuwa kesi msimu uliopita. Ilikuwa ni kikosi cha kwanza, baada ya hapo unachagua chagua sana nani aingie, na daraja lile unaliona kama lina drop kwa kiasi fulani kwenye baadhi ya position. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu ya kurudisha wale waliopungua, lakini upana ambao unajitosheleza.
Sports Arena.